Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi Bwana asifiwe sana.
Amina. Wengi wanatamani kufahamu yale majina yako halisi unayotumiaga ni nani?
Kimsingi naitwa Obedi Mahandule, ni mtumishi wa Mungu katika eneo la kusifu na kuabudu na mtumikia Mungu mahali pa Kahama, Tanzania kwa ujumla. Niko hapa nashukuru sana kwa interview ya leo katika Shalom Temple TV. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Ninaamini hii sura sio ngeni sana kwako. Ukizungumzia moyo usichoke, wewe ni mwema, unamkumbuka Obedi Mahandule. Naam, leo tuko naye hapa na jambo lake ambalo anataka atuambie. Mambo yakoje?
Wanasema safari moja huanzisha nyingine, na tunaendelea maandalizi halisi kwa ajili ya ibada ya Praise Embassy Thanksgiving. Tunasema ni ubalozi wa sifa, ibada ya kushukuru Mungu ambayo itaambatana na uzinduzi wa live DVD ambao tulifanya mwaka jana. Wale ambao tunakumbuka ilikuwa tarehe 1 siku ya Ijumaa usiku 2021. Lakini mwaka huu Mungu anatupa neema ya kuizindua rasmi sasa iwafikie watu waweze kuitazama kwenye makazi yao, majumba yao, wote kule waliko. Kwa hiyo ni tarehe 30 mwezi wa 10 2022 itakuwa katika kanisa la Shalom Temple pale Nyihogo Kahama, kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana na kuendelea. Bwana akisema saa 4 usiku sawa, lakini saa 8 na kuendelea.
Amina. Nimeona playlist, ni playlist. Nimeona watumishi wengi pale kwenye posters wako wengi, akiwemo Ashley, Epafrodito Kachegwa, kuna madam pale, alafu kuna Joram Rwasa. Hivi ndio huyo anayeongea? Okay. Ndio huyo. Wote hao ambao wameweka kwenye nani wame confirm kwamba watakuwako.
Ya kimsingi wote wameconfirm na watakuwepo. Wale ambao wapo kwenye poster ni wachache tu, sio kwamba ni wote. Kuna baadhi ambao wako pale na wengine hawako pale. Kwa mfano press team zote haziko pale, lakini tutakuwa na press team zaidi ya 4, na utakuwa na waimbaji wengine binafsi, wengine ambao wote nje ya pale. Ndio maana tumesema tunaanza saa 8 mchana na kuendelea ili tupate muda mzuri wa kutuhudumia pia. Kwa hiyo wote hao wameconfirm watakuwepo. Tutakuwa na Ashley, tutakuwa na Epafrodito, wote kutoka Dar es Salaam, tutakuwa na Joram Lwasa ambao namuona hapa, tutakuwa na Peter Mwamba, tutakuwa na Maria Shalom na wengine kama nilivyoongea. Kwa hiyo kimsingi wameconfirm na wanajipanga kwa ajili ya ibada hiyo hapo. Kwa hiyo tamani kuwa wa kwanza kufika ili usipitwe. Na wanasema kizuri kuwa na wengine, chukua jirani yako na rafiki yako, na zaidi ya yote ndio mjipanga kusupport, kwa sababu ni ibada ya uzinduzi, kwa kuna nafasi ya kusupport pia huduma ya Praise Embassy. So karibuni sana, maandalizi ni mazuri, Mungu awabariki sana.
Amen. Nini tofauti ya uzinduzi wa Praise Embassy, Wewe ni Mwema na zinduzi zingine zilizopita? Tumeona ukihudhuria zinduzi zingine unafika pale, mtumishi wa Bwana umepanda kuimba dakika 2, asante asante asante, unaleta shilingi ngapi? Labda wewe tofauti yako ipi ambayo umeiandaa na watu wategemee? Kwa sababu wengine wanakuja wamejiandaa kwa ajili ya kusifu Mungu na kuabudu, alafu anafika pale inakuwa muda mwingi ni kuchangisha hela. Labda wewe umewaza nini na ratiba ikoje?
Zinduzi nyingi imekuwa ni hivyo. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na watu wamekuwa wakisema mbona wewe unaiga waimbaji wachache? Lakini huwa anaiga waimbaji wachache ambao najua naweza nikawapa nafasi wakaimba. Kwa hiyo wote niliowaweka kwenye poster wataimba. Sio dakika 2. Kwa muda ambao tumepanga kama kamati, na tutakuwa waaminifu. Na tumekuwa waaminifu sana katika matukio mengi, nyinyi wote ni mashahidi. Kwa hiyo wote wataimba vizuri, lakini tunaomba tufike mapema ili ule muda wa kuchanga tuchange mapema fedha, tutoe, tumalize, hapo tuweke sasa ule muda wa kumshukuru Mungu halisi sasa, tusifu, tuabudu vya kutosha. Na wale ambao wenye tabia ya kufika saa 11 wanakimbia, usije kama una mpango wa kutoroka tafadhali. Njoo umejipanga kwamba utakaa mpaka mwisho. Kwa hiyo tutatoa vizuri, tutakuwa na msimu mzuri, na baada ya hapo tutakuwa na muda wa kuimba pamoja kwa maana kumshukuru. Kwa hiyo sio kama ni ile oya oya, no. Matukio ya Praise Embassy kama mnavyofahamu, watu wanajipanga vizuri na tunakuwa waaminifu kwa watumishi, maana wanaomba, wanafunga kwa ajili ya kutuhudumia. Ukimpa dakika moja kwa kweli inakuwa sio vizuri. Don't miss. Tutakuwa waaminifu, wataimba vizuri kwa muda wa kutosha, na Mungu atatubariki sana.
Amina, amina. Ninaamini kabisa umejipanga kuja na usiache, kwa sababu ninaamini hii ni tofauti kabisa. Wazungu wanasema never seen before, yani itakuwa ni tofauti kabisa na uwepo wa Mungu utakuwepo wa kutosha. Ninaamini hicho kwa sababu hata mimi nayeongea hapa nitakuwa mmoja wa wahudumu kwenye mkutano huo. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini kufanya vitu vizuri. Labda neno la mwisho kwa watu wa Kahama na watu wa Shalom Temple.
Neno mwisho niseme kwamba tu kama tumepata neema, tulianza taratibu sana lakini kasi ni kubwa sasa hivi. Kwa hiyo lakini tunasema kwamba ibada ni watu, ibada ni kushiriki, ibada ni mawasiliano, ibada ni uwepo. Kwa tunaposema ibada ya shukrani, njoo ukiwa na moyo wa kushukuru Mungu kama Biblia inavyosema, mshukuru Bwana kwa kila jambo. Yale ambayo Mungu amekutendea mwaka jana, mwaka huu, leo na juzi, njoo tumshukuru Mungu pamoja kwa kuimba na kucheza na kuomba. Kwa utakuwa na muda wa kuimba, wa kuomba Watu watafunguliwa, wataponywa shida zao zote. Kwa hiyo jitahidi uje na rafiki yako na ndugu yako, usije peke yako. Kama imebarikiwa, kama tulivyokuwa tumebarikiwa kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine, tusije wachache tukawavunja moyo wengi. Tuje wengi mpaka tujae, ili tuwe na mawazo sasa ya kufanyia uwanja wa Taifa au kule kwa Lowassa na kwingineko. Lakini tukija wachache tutavunja moyo. Tumejipanga vizuri kuwahudumia na Mungu atakuwepo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji wa Shalom Temple TV, alikuwa ni Obedi Mahandule. Ninaamini umepata vitu vingi vya kujifunza kutoka kwake, lakini pia umejipanga kuja kwenye ibada ambayo itaendelea mahali pale. Endelea kwa pamoja na sisi, hii ni Shalom Temple TV, tunaendelea kusogezea upako mpaka nyumbani kwako. Mungu akubariki sana. Naitwa Joram Rwasa. Amen.